Karibu watu 52,000 wamekufa baada ya kuambukizwa virusi vya korona nchini Uingereza. Hii ni kulingana na hesabu ya shirika la habari la Reuters inayoorodhesha Uingereza kuwa miongoni mwa nchi ambazo zimeathirika zaidi duniani kutokana na janga la korona. Waziri Mkuu Boris Johnson amekosolewa na wanasiasa wa upinzani kwa kile kimetajwa kama kuzembea katika kuchukua hatua za kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona. Hesabu ya shirika la habari la Reuters inajumulisha pia vifo vinavyoshukiwa kusababishwa na korona, hatua inayosemekana kuwa inayotoa hesabu halisi kwa sababu upimaji wa virusi ulichelewa kuanza. Waziri wa Afya Afrika Kusini Zweli Mkhize amesema kwamba serikali itatumia kiasi cha dola milioni 14 kuwalipa madaktari wa Cuba walio nchini humo kusaidia katika kupambana na virusi vya korona. Mkhize amesema wataalamu hao 187 watakuwa nchini humo hadi mwaka 2021. Amesema madaktari hao wana ujuzi wa hali ya juu katika tiba ambayo Afrika Kusini bado inapata changamoto kupata wataalamu. Katika barua kwa bunge, Waziri Mkhize amesema kwamba malipo kwa madaktari hao yanazingatia kiwango chao cha usajili ambacho kilizingatia miaka ambayo wamekuwa kazini. Waziri wa Ulinzi wa Malaysia amesema kwamba nchi hiyo inaitaka Bangladesh kuwachukua wakimbizi wake 300 wa Rohingya wanaozuiliwa baada ya kukamatwa wakijaribu kuingia nchini humo wiki hii kwa kutumia usafiri wa boti. Malaysia haitambui hadhi ya ukimbizi, lakini imependelewa na wakimbizi wa Rohingya, wengi wao wakiwa Waislamu waliokimbia operesheni ya kijeshi ya mwaka 2017 Myanmar na katika kambi za wakimbizi nchini Bangladesh siku za hivi karibuni. Nchi hiyo ya kusini mashariki mwa Asia imesema haitakubali tena kuwapokea wakimbizi wa Rohingya kwa sababu imefunga mipaka yake kama hatua ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Wizara ya mambo ya nje ya Malaysia inataka Dhaka kuwachukua wakimbizi hao iwapo watathibitishwa kwamba walitoroka kambi za wakimbizi katika wilaya ya Cox's Bazar nchini Bangladesh. Na kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam ameonya kwamba mji huo unaoongozwa na China hauwezi tena kukubali maandamano wakati wanaharakati wanaadhimisha mwaka mmoja wa maandamano ya kutetea demokrasia wakiwa katika maduka kadhaa ya jumla. Maandamano yanatarajiwa kufanyika kuadhimisha mwaka mmoja wa harakati za kutaka demokrasia yaliyopelekea maandamano makubwa ya kupinga serikali. Maandamano hayo yaliyowaleta pamoja karibu watu milioni 1 katika mji huo wenye watu milioni 7.5 yalichochewa na mswada wa kutaka wahalifu wanaokamatwa Hong Kong kupelekwa China bara kwa mashtaka. Mswada huo uliondolewa baadaye. Karibu watu 9,000 walikamatwa wakati wa maandamano na zaidi ya 600 kufunguliwa mashtaka ya kuzua vurugu.